Kutoka kwa upande wa pili.
Mbosso ni msanii mzuri, narudia hii kauli. Mbosso ni msanii mzuri, msanii ambaye amefanya vizuri. Na sisi Yanga tulimtazama Mbosso kwa uzuri wake na ubora wake, tukamleta hapa Jangwani akaburudisha wananchi kwenye sherehe za ubingwa. Lakini tunapokwenda kwenye tamasha la wiki ya wananchi, tumemwangalia mwanadada Zuchu kama dada ambaye anastahili kwa trendi yake, kwa performance yake kwenda kutoa burudani ya daraja A kwenye wiki ya wananchi. Kwa hiyo siko hapa kusema kwamba nani ni nani, niko hapa kuwaambia tushamtumia Mbosso na tunakwenda kumtumia pia Zuchu. Ukiliangalia tamasha la wiki ya wananchi sasa hivi imekuwa ndoto pia ya wasanii kwenda kuperform pale. Kila msanii amekuwa na hiyo shauku. Sisi tunapokea message nyingi, simu nyingi, watu wakitamani. Na sisi uongozi huu ukiuangalia hatujakuwa biased. Mtu anayefanya vizuri as long as ni artist tunampa nafasi ya kuweza kuperform. Wewe fanya vizuri tu, jukwaa la wiki ya wananchi litakuwa la kwako. Yaani bila shaka yoyote ndugu yangu, msimu huu tunakwenda kumaliza tiketi mapema sana. Hawa unawaona mashabiki wapenzi wa klabu ya Young Africans, kilele cha wiki ya wananchi kwao sio mechi, kwao ni sikukuu. Ni tukio kubwa la kihistoria ambalo linafanyika mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo tiketi zitamalizika wala hakuna shida yoyote. Na uzuri Yanga Afrika sisi hatufanyi mambo ya kilanguzi. Yaani hawezi kununua tiketi 10,000, tiketi sio elfu ngapi, akategea kuuza kwa bei kubwa baadaye. Unaona watu wote hawa wanakwenda kwenye vituo, kila mtu apate tiketi yake, na ndio tutakavyojaza uwanja. Mimi nawaahidi kwa 100%, sina mashaka yoyote na mashabiki wa Young Africans, tutakwenda kuujaza uwanja mapema vizuri, na tutakuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi tukiwa na vibe kubwa kuliko klabu yoyote ile Afrika.
Ally, labda pengine mmefanya matamasha mengi ya wiki ya mwananchi. Tamasha hili unaenda kuliona na kwa tamasha aina gani? Ubunifu umeongezeka au tutegemee mengi mazuri zaidi?
Tumeboresha baadhi ya matukio, tumeongeza baadhi ya matukio ambayo kwa mara ya kwanza mtayaona kwenye kilele. Sisi tamasha lilivyokwisha lile, tulipita kwenye baadhi ya viongozi wetu wa matawi kukusanya maoni, nini tukiboresha. Ndio maana hata hii idea ya kusambaza miamvuli Dar es Salaam ilitokea kwenye matawi, kwamba watu walikuwa wana complain kupata tiketi kumekuwa na shida. Kwa hiyo safari hii tumewarahisishia kwenye maeneo mbalimbali kupeleka miamvuli watu wapate tiketi. Kwa hiyo tukaja kwenye tamasha lenyewe pia tukapata maoni, vitu gani viongezwe, watu wanataka burudani za namna gani, mambo gani tuyapunguze. Kwa hiyo kuzingatia maoni yote hayo, na waahidi ndugu zangu waandishi wa habari, daraja la ubora ambalo tulikuwa nalo mwaka jana, mwaka huu limepanda mara 10 yake. Tumeongeza vitu vingi vipya, nashindwa kuviongea sasa hivi hapa, sije mkastaajabu tu kashangaa vishafanyika. Kwa hiyo tumetulia kwanza, tumehold. Kuanzia siku ya Alhamis tutaanza kuwaambia ni vitu gani vipya mtaviona kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Bwana, shukrani sana,
Samahani, samahani, samahani.
Ally.
shukrani.